But I feel like maybe the reason why tunajipata kwa hizi ma situationship ni 'cause most of us find it easy kwenda kwa mse mwingine akusaidie kudeal na your problems, which I feel like tuna avoid kudeal na trauma zetu 'cause hakuna mtu hupenda kukua peke yake.
Mm-hmm.
What do you think, Angie, regarding to what he has said about childhood traumas?
Yeah.
Are we avoiding that? Ndio maana tuko kwa ma situationships.
Yeah, I feel we are. But then I can also support not all. Because I rely on 80 to 20%. 80% are the people who are running away. Childhood traumas ndio zinafanyanga most people are affected. Much affected. Hadi unapata mtu alikuwa in marriage for 50 years ametoka.
Mm.
It's a childhood trauma. So avoiding relationship becomes their only option.
Mm.
They are not left with any other option. They just rely on, I want to be left alone. I want to be independent. I want to be a woman who does not rely on a man. Maybe because in her previous marriage, she relied too much on the husband. So when it comes to here, you'll see that they also tell their kids, don't rely on a man. Never do that.
Mm.
Learn to work for yourself. So the child grows up knowing that I'm not supposed to have a man to help me in my life. And then the man raised from another background was told, you're supposed to take care of your family. So the man thinks that it's my responsibility to raise my wife, to give her money, but then you find the wife you want to raise does not want that.
Mm. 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 Mm.
She was raised, don't accept money from a man. And
Mm.
Yeah.
you were raised, you should take care of your family.
Mm.
So your perspectives becomes different and you end up breaking the union, not knowing that.
Sure. Mm.
So I'll ask, maybe childhood ndio inafanyanga watu wengi wana grow up. It's not that, and it's something very unavoidable because everyone was born from different backgrounds.
Yeah.
So you can't avoid that.
Mm.
So I would just say maybe people should learn, when you sit down with someone at the talking stage, don't start asking ati wewe ushai date machali wangapi sasa?
Enda kalala.
Ati sasa wewe umelala na wangapi?
Unashindwa mbona unafanya kwa marangi.
And that brings me to the question, should we skip the talking stage? Because inaka I survive. At this rate, I survive.
Mimi nitasema don't skip it.
No, I don't think we should skip.
Don't. Why?
Okay.
I don't think we should skip.
How long should the talking stage be?
Huh.
Why do you think we should skip?
Okay.
Skip. I don't think we should skip.
Oh.
Yeah, because and as I said, it also depends with a person as an individual.
Okay.
Individual. Woo! You can now.
Eh. Baba.
Now, you see, for example, myself, I'd prefer vetting a person because I know what I want at the end of whatever we are starting. So for me, I don't think we should skip the place whereby we are getting to know each other because that's where I get to know how was your background of your raising like, so that you are also able to know, does this person struggle with some things, so that even if we are getting ka tunakuja pamoja ni ati najua maybe kuna kitu ushaipitia na najua maybe ukibehave in such a way it's because of maybe of something, not saying that hiyo ndo excuse, but I can know umse venye amereiziwa na experiences zake ni ati maybe some of these things ndizo zinamuaffect, unaona?
So can we all say that hii talking stage ni sisi tunairush juu kuna some society ni kama kitu imelabeliwa talking stage haifai kudelay, haifai kukua.
Mm. Mm. Mm-hmm.
So we tend to come with some expectation. Maybe it has an expiring date. It should have a way that we approach it.
Mm.
Okay, kila mtu anatafuta amani na aioni. So I feel like maybe there's those perspectives zenye tuko nazo that are driving us to rush things.
Mm. Mm. Mm.
Because there's how you find, yeah, then that brings me to another thing about the society expectations, social media, the things that everybody is saying worked for them.
Mm.
We try them, zinabako.
Unajua.
And I think that results to why tuna rush ma stages, tunakuwa heartbroken, tunakuwa desperate.
Eh. Mhm. Mm. Mm.
Tena unasema uoge, urudi soko, tafuta na life isonge, but in reality kuna vitu, kuna point tu inafikanga una feel I just want to be chilled.
Mm. Mm. Mm.
But at the same time kuna point inafika you feel I want to put myself out there.
Mhm.
But again kuna ile kafia,
Yenye nilikuwa nimesema. You see, that's why there's that fear of commitment.
Exactly.
Unajua kuna msee mi naweza anza kuuza makaa hapa na mwingine aanze hapa. Yake ishike, yangu ikose kushika. Si ati hii makaa yote ni nini, lakini unaweza pata biz kwake inajipa, kwangu haijipi, unaona? Alafu the fact that hiyo fear ya commitment ni juu ya what I experience pale nyuma, unaona? So hiyo kitu, which is why huwa na insist. Nasemanga, okay, sidhani kuna msee hu heal 100%, unaona? But na insistingi sana, if you are from a relationship, acha kuruka kwa nini, hii si nganya ya Kayole. Acha umetoka, umedandia ingine, unaona? As in, just take your time, because there's the fact that people are not taking time to know themselves, unaona?
Yeah.
So now you're getting in a relationship with someone, na huyo msee ni anakushape to another thing, or to ni anakuonika a reflection of who you are. Yet umeingia kwa hiyo relationship wearing a mask, because there are some things zenye bado huja address, unaona? So huja address hizo vitu, lakini usha address huku mbele. So okay, anyway, now so unapata umeruka kwa relationship ukaingia kwa ingine, hujajipatia time kwanza ujue nini inaweza kuwa ina happen, unaona? Then there is kuna hiyo the fact that venye umeisema ya there is the way people have shaped it. Watu na wao wamekuja na hii story ya talking stage, this stage, this stage. You see, it's like people have built that kaname ama hiyo period yenye inafaa kuwa hapo, of which mi naona ni vitu zenye hazifai kuexist, cause they give you an idea of another image, unaona? So una create hiyo image ya hii talking stage inafaa kufika hapa, na ni mtu alikuja tu, mtu aliangalia akaona watu wanafanyanga nini hapo, wanakuanga wakiongea, tuite talking stage. Unajua ni kama hizi stage za nini hapa, nini nauzango hapa makaa, niweke kwa makaa, unaona? Sasa ume create kitu out of nothing, it has no base, unaona? So it gives you a limit which is not even supposed to exist, unaget? So it ends up kukupatia pressure that hii kitu inafaa ifike hapa, alafu after hapo to move hivi hivi, unaona? So unajicreatia vitu.
What's your perspective about hizi social media couples power goals, Angie? Hizi zenye zinafanya watu washangae, kwani mimi sikuangi lucky ama wanaume wanatafutanga wapi? Ah.
Let me first talk about the talking
Tuko kwa content.
Okay.
stage before tufike hapo.
Content tunatengeneza.
Mazee.
Nitaongelelea talking stage before tuingie hapo.
Yeah.
If you ask me, I'll say talking stage haifai kuwa na limit.
Label.
Hadi mkiwa miaka 60, you have to go through a talking stage. Why? Because hadi ukimuoa, there are some things you don't know.
Sure.
Lakini watu wanakuwa wamejiwekea talking stage, tunaongea kuhusu maisha yako, yangu. So tukiingia next stage ni sasa kupendana.
Marangi.
So kwa kupendana mnatoa the talking stage. Na no wonder most people hawawezangi kumaliza talking stage because they feel ukifika hapo katikati unasikia, ah, mimi nimechoka, kwani hatufiki love stage? Juu hii talking stage inanibo. But then in real sense, talking stage hadi mtu ako na miaka 90, they have to go through it. Hadi mtu wa 100, hadi watu wana celebrate anniversaries, they have to go through a talking stage. Talking stage inaendanga all throughout hadi mwisho.
Kuna hizi power couples wenye wanatupea peer pressure kule kwa social media. What's your view? Okay, me yangu, I even named it dark feminism because for me I'm really against. Okay, it's not bad because for me I believe just be yourself. Kama mi napenda kuvaa vizuri, nitavaa vizuri. Kama mi napenda, that is me. Si kwa sababu mtu ameniambia just look pretty, someone will maintain you that way. But that's my view and I would love to know what's your view, because hizi vitu ziko huku kwa social media. Na kuna wenye hata tumezipin, tumeziweka kwa favorite, ndio kama marking scheme,
Ya kuangalia.
confirming, alafu nashanga kwani hao wanafanya aje, mi nikifanya hivyo iwork.
Haifanyi.
So what's your view? What's your view? What's your view?
First hiyo story ya hizi power couples, tunafaa kurealize that ukiona kamera iko on, unafaa ujue watu wameingia role, watu wameingia into character, unaona? In as much as they are real couples maybe zenye zina exist, but most of the couples zenye ziko hapo ni ati social media ni ya kuonyesha zile vitu zenye accomplishment, what I have won, vitu zenye zina shine, una get, but hatuonyeshi the behind the scenes, unaona?
The behind the scenes.
So unapata Kuna hizo couples mingi zenye zinapea watu pressure huku nje, but ni content. Si tuko busy. Huo msee hana shughuli ingine yenye anaendanga ati taoni ni nini. Shughuli yake ni camera on, lights nini nini. Hiyo ndo shughuli yako.
Morning routine, our morning routine, our skincare.
Hiyo ndo nini? Morning routine, mkae na yeye siku mzima ajipake avocado. Na sasa kwa nyumba wewe huna hata nini. Hata hakuna kitu, hata huna karoiko. Umepika sukuma ina taste beef juu ya zile spices zenye umetumia. So unapata umepika mshesheve, msheveve, lakini zile spices umetumia ni mingi.
Eh,
But msee mwenye ako pale kwa screen anakuonyesha hii ndo life yetu, but behind the scene I say maybe they are going through the hello.
eh.
Now as I was saying, so unapata hiyo pa couples mingi, most of them ni ati whatever they're displaying is just for the cameras, but behind the scene whatever is really going on ni ati hawakuonyeshi, they don't show you the scars.
What? Mm. Angie, what do you think? And I can point I'm a,
Mimi hadi nacheka kuhusu that power couple.
yeah,
In real sense, hao watu wanafaa tu kuitwa people who use money well. Because Lilian, ukishapata pesa and you have a good husband, nini itakufanya usome mbele ya kamera na mshikane na bwana yako hapo na upate likes?
ni kweli.
So many people think venye wanavaavaa hapo ati wamematch yellow, wamematch green, unaona wewe na mtu wako mnaweza vaa hivyo.
It's another source of income in another way.
And then unapata huyo mtu wako anadu. Ana kununua hiyo nguo yenye imewekwa hapo ni ya 5K. Tunaenda wapi kununua 5K? Hiyo ni 10K. Yeye ana budget.
Unajua hizo ni jako ngapi Gikocho wewe?
Unajua watu wanawake na mabrands.
Another thing, na
Yeah.
Sure.
wasemangi, na kuna wenye they might have signed a deal, you just dress and you won't even see them akisema hii label ni ya okay, kuna wenye usema, but kuna wenye you are like, hey, ah, wasu kwani ushop wapi?
Sure. Ama wengine wana advertise product zake, ni zake
Exactly.
Yeah,
anafanya.
Yeah.
exactly.
So uko hapo umeng'ang'ana kusave ati mnataka mvae na mtu wako na mtaachana within a week. Why? Because you want to spend something that you don't have. Those people have it. And they have a right to stand there in the camera na waonyeshe kabisa. Because in real life they are just showing their money.
Yeah.
Most power couples, it's not about love. Si ati ni mapenzi wameweka hapo. Ni juu ulipata huyu alikuwa a very hardworking businesswoman and I was a very hardworking businessman. Tukaungana, tukakuwa matajiri, tuingie kamera tuonyeshe venye tunapendana. And that's why the most people in celebrities wengi hawa manage kukaa in marriage. Because what they do in camera is not what they have in real life. Na mtu angekuwa anafikiria hivyo, they wouldn't be comparing themselves. They would actually be saying sisi tuko at least. So most people think that ati sasa tukianza kupendana, tukianza kuvaa nguo zinafanana, we are good couples. No, we are not. We are just acting. We are clowns. That's actually the word. We are clowns. Because clowns huwa zina represent tu vitu vya kuchekesha watu hapo, mnachekacheka, mnaenda. So that's what you do. You just wear, you just mmefanya TikTok mbili tatu, mnaanza kuona, ah, we are good couples. You are not. Couples ni wenye wakitembea hapo, you can even note they don't even show it. Watu wanapendana, they don't show it. Lakini unasikia watu wana celebrate anniversary 90 years in marriage and you're like, wow, wamekaaje hivyo? Because they don't really show that. So me I feel hakuna kitu kama power couple.
Oh, nice.
It's just a delusion. Ni watu tu wamejiwekea, mnajiambia power because they have money. But actually ukiweza kata hizo pesa, tuseme one day you just take the money and go with it, hawatawahi shoot. Wataacha.
Ni ukweli.
Hakuna kitu wanafanya. It was just money. That's it.
So I think we can say if tunaweza, okay, the peer pressure is there, so tunaweza agree.
Yeah.
But if everybody can calm down, it all draws to ujijue, uweke pia hizi my expectations za society kando. This is you and that person. Na umpe grace period, because like umesema kuna background ya mtu, the kind of traumas amebeba, and I also believe hakunanga limit ya growth.
Yeah.
Wewe kama Devi umeingia kwa hii relationship, there is still Devi discovering Devi every now and then, na hakuna limit.
Yeah. Yeah.
Mimi kama mimi, there's that also, there's that space I need to grow, na kuna vitu I also get to a point na discover about myself. So I feel if People can look at relationship with that perspective yenye like you just walk in there with a room, upe mse agrow ka yeye ni grow ka mimi, na kuna hiyo space, and then we give each other grace. You can make, venye umesema, hakuna perfect couples, hakuna nini, people just come together and they decide to sit and fix.
Mm.
Na kuna ile like, okay, nowadays tumesema ikikataa imekataa, but kuna ile you just try. You can always tell kuna kitu ya kutry na kuna kitu ya it's time.
Yeah.
Yeah. Angie, what do you think as we wrap up?
I feel we just need to understand each other. The problem is understanding. Most people fear attachment, but you don't need to be attached. Si lazima, if it's not okay with you, don't. But you can agree. You can sit down tuseme, eh, nye, mimi I don't like being attached. But let's come to an agreement. Tuambiane mimi nataka hivi, wewe unataka aje?
Mm.
And if I can't go with that, then I just live my way, you live your way. If I can go with that and you can go with what I have, then the floor is ready, we can do whatever we want. But the problem will always be if you don't understand the other person.
Mm.
Not everyone is like you. Kila mtu akitaka ku understand that I'm a different person, you're a different person. I have a different perspective, you have a different perspective. All you need is to agree.
Mm. Mm.
We come to an agreement, tuambiane, sasa mimi I think this is the right path. No, uniambie, I think this is the right path. We discuss, let's talk as adults.
Mm.
Tuongee tuone what is right for us, because we are still adults, we need to think for ourselves.
Mm.
So when we come to that agreement where you understand your partner and your partner understands you well, then the generation haifai kuwa inaitwa confused tena. That's it.
Mm.
I also feel able share hapo kwa comments, share with us your views, and make sure you subscribe and follow us on our socials. And until next time.